Utatuzi wa changamoto za wananchi hazitokani na akili na kipato ulichonacho, zinatokana na namna ulivyojenga misingi bora ya wewe kuwa karibu nao wananchi. Mkiniuliza utafanya nini Patali kwa ajili ya sisi Wanaijombe, utafanya nini kwa ajili ya wananchi wa Mbeya Vijijini, nitasema cha kwanza nitakuwa karibu na wananchi na kuwasikiliza. Cha pili nitakuwa karibu na wananchi na kuwasikiliza. Cha tatu nitakuwa karibu na wananchi na kuwasikiliza, nikiamini mimi ndiye mbunge ninayebeba taswira ya kwao wao kama wananchi walionituma bungeni kwenda kuwawakilisha. Mimi ndiye mbunge ninaowafariji wakati wakiwa na matatizo. Mimi ndo mbunge ninaye wahamasisha kufanya shughuli za maendeleo, na mimi ndiye mbunge ninaoonyesha dira ya taifa sasa inaelekea huku. Badala ya uwekezaji wetu wa nguvu na maarifa na akili kuwekeza huku, tuelekee huku, kwa sababu mimi ndiye mbunge niliyetumwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nafahamu changamoto nyingi, na changamoto za jimbo la Mbeya Vijijini zote zinashabihiana. Tuna changamoto za miundo ya barabara, tuna changamoto za miundombinu ya elimu, madarasa pamoja na walimu kutotosheleza. Tuna changamoto za vifaa vya afya pamoja na miundombinu ya afya. Tuna changamoto za ukosefu wa maji, tuna changamoto za ajira, ukosefu wa ajira kwa vijana, tuna changamoto za kimatibabu kwa wazee wetu. Nataka niwaambieni, kazi moja ya mbunge ni kujenga ushawishi kwenye vyombo vya maamuzi. Na anajengeje ushawishi? Nataka niwaambieni, mara popote pale penye maendeleo, sio kwamba kuna fedha ambazo ziliwekwa kwa kusudi la mahali hapo. Hapana, mbunge lazima ujipambanue kwa uwezo wako wa kujenga hoja na kushawishi kwenda kutatua yale matatizo ambayo wananchi wamekuambia. Na hutapata fursa ya kutatua matatizo ambayo wananchi wamekuambia kama hutakuwa na muda wa kuwasikiliza, wa kukaa nao, wa kufurahi nao, wa kulia nao. CCM oye! Songwe Matanji hoye! Nataka kuhakikishieni, mimi kijana wenu, kama kwa namna yoyote katika utumishi wangu ndani ya chama niliwagusa, ama kwa namna yoyote, ukiacha mambo ya utumishi wa chama, mimi ni mkurugenzi wa utumishi na utawala idara ya maji mkoa wa Mbeya, niliwagusa kwa namna yoyote katika utumishi wangu, nataka niwaambieni itakuwa dufu pale nitakapopata hii nafasi, kwa sababu moja, mtu anapotaka kuwasilisha mawazo yake ni lazima awe na maiki ya kuwafikia watu wengine. Mimi naamini maiki mnayoenda kunipa ni mimi.